Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, niko na mwenzangu Betty Omara katika kuhakikisha basi tunakupitisha vema katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Dondoo za magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Lakini kumbuka leo tutaangazia kongamano la wadau wa mawasiliano Afrika. Kila mwaka ifikapo Mei, basi wadau wa habari, tasnia hii ya habari na hasa maafisa mawasiliano hukutana kubadilishana uzoefu, kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na mahusiano, mawasiliano ya umma, kwa namna gani basi wanaweza wakatatua changamoto zinazowakabili na kufika mbele. Hawa ni wataalamu wa sekta ya mawasiliano wakikutana kila ifikapo mwezi wa tano. Hili ni kongamano la Afrika na kongamano hili huwa hufanyika katika nchi takribani 60 hivi. Kila nchi inafanya kongamano hili na kujadili mambo yao kwa namna gani basi wanaweza wakatatua changamoto zao na kusonga mbele. Muda huo utafika wa mada, tutajadiliana na mgeni wetu ambaye atakuwa hapa studio, lakini kwa wakati huu ni mapitio ya magazeti. Betty Omara, habari za asubuhi.
Matu, hali yako jamaa?
Naona mvua zinazidi kupungua, mambo yanazidi kuendelea kuwa shwari, tofauti na siku za nyuma ambapo mvua zimeleta athari na kusababisha katika jiji la Dar es Salaam vifo vya watu wawili.
Zinapungua. Yeah, mvua sasa hivi kidogo imepungua, tunashukuru Mungu kwa kiasi chake, maana pia mvua nayo ina umuhimu wake.
Tunashukuru. Kabisa, hakika kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba imenyesha na kidogo sasa hivi inapungua, basi shughuli zingine zinaendelea. Maana unajua pia ikinyesha na wengine wanakosa.
Sawa sawa. Ni kweli. Karibu. Na magazeti gani?
Haya, kwa leo na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Bingwa.
Mimi na gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Mwananchi, hali kadhalika na gazeti la Uhuru.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni korosho za wa moto bungeni, wabunge wataka waliopotosha serikali wachukuliwe hatua. Mwingine aeleza hali ilivyo jimboni kwake, waomba CAG achunguze. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Masele ahojiwa bungeni, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Katika habari picha hapo anaonekana mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele kushoto akihojiwa mbele ya kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa tuhuma za utovu wa nidhamu katika kikao kilichofanyika ofisi za bunge mjini Dodoma siku ya jana. Shamhuna Ngwelizi wafariki dunia. Dr. Mengi atajwa alivyosaidia kusajiliwa kwa benki ya CRDB. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa habari kuu ni Aussems asema Simba anzeni sherehe, rekodi ya kubeba ubingwa Singida yanukia kujirudia leo, awataka mashabiki kufanya dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini Sevilla kuleta neema Dar es Salaam leo. Katika habari picha hapo tunaona ni mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta mwenye kombe hapo akisherehekea ubingwa wa Ubelgiji pamoja na wachezaji wenzake wa KRC Genk baada ya mechi ya funga msimu dhidi ya Standard Liège kumalizika kwa sare tasa katika uwanja wa Luminus Arena mwishoni mwa wiki. Mbappe aiita Madrid atangaza kusepa. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumanne Mei 21, 2019, na habari kubwa katika gazeti hili, Jaji Ramadhani azungumzia Ma-DED kusimamia uchaguzi. Moto wa biashara ya korosho wawaka upya bungeni. Hivi ndivyo watakavyotunzwa washindi washiriki wa mashindano ya Qur'ani. Hivi ndivyo wanavyotunzwa washindi washiriki wa mashindano ya Qur'ani. WFP Tanzania inajitosheleza kwa chakula. Wiki ya utafiti UDSM ilivyoibua ukweli wa kifo cha Chifu Mkwawa. Kakoko bandari ya Bagamoyo ingefilisi serikali. Habari picha hapa ikimwonyesha Masele Masele ahojiwa kwa saa 8, asema kusimamia haki sio utovu wa nidhamu. Mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele akihojiwa mbele ya kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka bungeni tuhuma za utovu wa nidhamu katika kikao kilichofanyika jana katika ofisi ya bunge jijini Dodoma. Picha ndogo Masele akiwasili kikaoni. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Gazeti hili la Mwananchi. Hesabu hizi Simba bingwa, Sevilla kuja nchini na msafara wa watu 60. Na habari picha ni mshambuliaji wa KRC Genk ambaye ni nahodha wa timu ya Taifa Star Mbwana Samatta aliyebeba kombe akifurahia na wachezaji wenzake ubingwa wa ligi kuu Ubelgiji baada ya kukabidhiwa walipotoa suluhu na wapinzani wao. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa huu wa michezo.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni biashara Tanzania na Kenya, vikwazo 19 vyaondolewa, 18 bado vyashughulikiwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. IFAD ya mwaga mabilioni ya kilimo Tanzania, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Biashara mipakani ya shika kasi EAC, habari ni katika ukurasa wa ndani. Nitatia mchanga pilau ya Simba, Minziro asema. Uganda nayo yapiga marufuku viroba, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo tunaona ni Rais John Magufuli akimzawadia waziri wa ushirikiano wa kimataifa na maendeleo wa Sweden Peter Eriksson picha ya kuchorwa alipokutana na kufanya naye mazungumzo Ikulu Dar es Salaam. Kushoto ni balozi wa Sweden nchini Andres Sjoberg. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika nitatia mchanga pilau ya Simba, asema Minziro, na Gor Mahia yashinda mpambano wa mashemeji, Sasi kuchezesha Simba na Sevilla, kipigo APR chaibeba Rayon. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo ni wachezaji wa Juventus wakishangilia kwenye sherehe za kukabidhiwa kombe la ubingwa wa ligi kuu ya Serie A baada ya mechi dhidi ya Atalanta mjini Turin, Italia juzi. Na Juventus ilitoa ubingwa kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya FC Fiorentina Aprili 20 mwaka huu.
Nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni JPM aweka rekodi mpya usambazaji wa umeme, Pinda anika utajiri wa mamilioni ya nyuki Tanzania. Masele atinga bungeni, jinsi klabu ya Sevilla ya Hispania itakavyopaisha vivutio vya utalii. Inatoa leo kuivaa Simba da, bodi ya utalii yafunguka. Wanaowasindikiza wagonjwa wa presha Muhimbili wabainika nao wagonjwa zaidi. Hai, habari hiyo katika gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Msafara mzito Sevilla waifuata Simba usiku, mwamuzi wa pambano awekwa hadharani, Yanga kazini Taifa. Chereko ubingwa Msimbazi leo. Habari picha hapa ni wachezaji wa Yanga, Mohamed Banka akijaribu kumpiga chenga mshambuliaji Makambo wakati wa mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kushoto ni Juma Abdul. Hiyo ni habari picha ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru, habari za michezo.
Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Aussems bye bye Simba, mwenyewe akiri mbadala wake wa aanza kusakwa, kutangaza ubingwa ndani ya Namfua leo. Hilo ni swali, habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga kumfanyia umafia Kagere, wasema kazi ni moja tu, pasi zote kesho kwa Makambo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Sevilla watinga ndani ya nyumba, Simba Sports Club yapiga hodi Zambia na Chile, na City yasema Guardiola baki tukupe mshahara bilioni 290. Hesabu siku tu kumuona Samatta EPL au La Liga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huyo Sanchez hataki mchezo kabisa. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti la Bingwa.
Ukurasa wa mwisho umeandika atabaki kileleni, hesabu siku tu kumwona Samatta EPL au La Liga. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ronaldo agomea Conte kuinoa Juventus, Bayern watua mazima kwa Pochettino na Zidane afichua siri kumkataa Bale. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa.
Nikamate gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa ni Wabelgiji wamfuata Makambo da waipa Yanga mkwanja kushusha vifaa vitatu. Leo Jumanne TPL Singida United na Simba saa 10 jioni. Samatta, gari langu ni shilingi milioni 244. Haya, bwana Samatta huyu. Huku Simba ndo kumenoga. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwana Sport. Mashine Pep amsaka Maguire nafasi ya Kompany. Hilo ni gazeti la Mwana Sport ukurasa huu wa mwisho, kata kiu ya michezo na burudani.
Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Bingwa.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, hali kadhalika na gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na haya ndio magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi hii. Muda mfupi unaokuja utakuwa ni wasaa wa mada, na leo tutaangazia kongamano la wiki ya mawasiliano Afrika.